Mtazamaji, bwana, japokuwa Mbosso ameachia kazi kipindi ambacho ni kigumu hapa Bongo, lakini at the end of the day mafanikio ya kazi hizo yamekuwa ni makubwa, sio tu ndani ya Tanzania bwana, hii ni mpaka nje ya Tanzania. Bwana, hapa tunazungumzia ngoma ambazo Mbosso ameziachia kama vile ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Bukujero na Kamata. Nyimbo hizi bwana Mbosso ameziachia kipindi ambacho Diamond ana trend, anasumbua kwelikweli mitandaoni baada ya Zuchu kupata ujauzito na kujifungua. Lakini Mbosso bwana wala hajasita na swala hilo, ameamua a-release kazi zake bila kujali. Which ujasiri wake au imani yake imemponya. Bwana Mbosso amekimbiza kweli kweli, na hapa kuna baadhi ya takwimu zikiwa zinaonyesha mafanikio ya Mbosso Khan katika platforms mbalimbali baada ya kuachia kazi zake hizo. Kwanza kabisa kupitia Boomplay huko Kenya, Mbosso ndo amekuwa top artist kwa wiki hii baada ya kuachia ngoma hizo mbili. Lakini pia vile vile bwana, huko YouTube pia Mbosso anakimbiza Kenya akiwa ndio msanii wa kwanza kutazamwa zaidi huko Kenya. Namba 2 ni Vybz Kartel, namba 3 ni Diamond Platnumz, namba 4 ni Harmonize Konde Boy. Alafu pia vile vile huko huko Kenya bwana, unaambiwa kwamba most searched artist huko Kenya bwana YouTube ni Mbosso Khan. Kwa hiyo hayo bwana ni mafanikio makubwa ambayo Mbosso ameyapata nchini Kenya. Lakini ukiachana na nchini Kenya bwana, kibongo bongo ngoma ya Mbosso iko trending namba 3, imetoka jana usiku. Lakini pia vile vile kupitia Audiomack bwana, Mbosso Khan na nyimbo yake ya Bukujero ndiye msanii ambaye ana trend namba 1 tokea ilivyoiachia tu, kabla hata ya risali moja kufika, ngoma ilikuwa iko on trending namba 1 huko Audiomack. Kwa hiyo Mbosso bwana ameposti kuwashukuru mashabiki zake kwa support ambayo ameipata baada ya ngoma zake hizo kufanya vizuri, hususan hiyo ya Bukujero, na ametoa takwimu hizo. Bwana, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako, lakini nataka nikuelezee kidogo kiundani kuhusiana na kile ambacho Mbosso amepitia. Naam mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia this time around ni kwamba Mbosso Khan bwana ameamua kuachia kazi yake mpya kabisa. Kazi inakwenda kwa jina la Bukujero, moja kati ya kazi ambazo zimetoka hivi karibuni. Kiukweli bwana Mbosso ameonyesha jinsi gani ambavyo yuko na confidence, anajiamini na sio kwamba labda eti ni msanii ambaye atakuwa na wasiwasi na kitu chochote kile ambacho kina trend mtandaoni. Kwa kawaida bwana, tunafahamu kwamba wasanii bwana huwaga wanasoma kwanza alama za nyakati kabla ya kuachia kazi zao, na hivyo ndivyo ilivyokuwa utaratibu wao kwa kila siku. Yani wanaangalia kwanza, je, huko mtandaoni bwana nini kina trend? Wakiona kwamba kuna story fulani ina trend sana, basi wanasubiri kwanza story hiyo ipite, watu waisahau, waanze kufuatilia vitu vingine, ndipo hapo wanapoamua na wenyewe pia kuanzisha wanapoamua na wenyewe pia ku release project zao hususan za muziki, either iwe ni audio au video. Waga wanafanyaga hivyo, kwanza wanasoma alama za nyakati, wakishaona kwamba kidogo hakuna story kubwa ambayo ina trend, then ndo wanaachia kazi zao. Lakini kwa upande wa Mbosso Khan bwana, mambo yamekuwa tofauti kabisa na vile ambavyo utaratibu unavyokuaga au wasanii wengine wanavyochukuliaga swala hilo. Maana hivi karibuni bwana, tunafahamu kwamba Mbosso bwana ameachia kazi yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Bukujelo. Sasa kazi hiyo ya Bukujero bwana ambayo Mbosso ameiachia kipindi ambacho tunafahamu kabisa kwamba ni kipindi ambacho kulikuwa kuna story ambayo ina trend zaidi mtandaoni, ambapo ni story ya Diamond na Zuchu kupata mtoto. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wako attention, wamevipa attention yao kubwa sana ni issue ya Diamond na Zuchu kupata mtoto. Lakini pamoja na hayo tukaona kwamba kutokana na hivyo basi kuna baadhi ya wasanii of course waliachia kazi zao, lakini hazikusikilizwa, hazikupewa attention hata kidogo. Bwana, kwa hiyo ikabidi wasanii wengine wote watulie kwanza kimya kupisha jambo hilo la Diamond na Zuchu kupata mtoto, maana limekuja na drama nyingi sana. Kwa hiyo sasa baada ya hayo yote ni kwamba at the end of the day jambo ambalo tumekuja kulishuhudia ni kwamba baada ya hiyo issue, pamoja na kwamba ilikuwa ina trend, tukaona wasanii wengine wote wakapause kwanza, wakaacha kurelease project zao. Lakini kwa upande wa Mbosso Khan bwana hakujali hilo na akaamua kuachia kazi yake ya Bukujero. Bwana, hii ni ngoma mpya kabisa kutoka kwake Mbosso, na of course kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi ni kwamba ngoma hii imepata mafanikio makubwa, japokuwa imetoka katika kipindi ambacho Diamond na Zuchu wamepata mtoto na story ambayo ilikuwa na trend ni kuhusiana na wao, lakini Mbosso wala hakujali hilo.
Akaamua na yeye pia arelease kazi yake at the same time. So kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, ni kwamba Mbosso aliweka posti ambayo posti hii imeandika tu oya Bukujero is out now, akaandika hapo mbele hashtag Bukujero, lakini pia vile vile akaposti pia kuhusiana na platform nyingine kwamba inapatikana hiyo ngoma katika kila platform kama vile Audiomack, Apple Music, Deezer, Boomplay, Spotify na YouTube. Sasa baada ya release ya hiyo ngoma bwana, ni kwamba wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ngoma hiyo. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment jinsi ambavyo Watanzania walivyopokea kazi hiyo mpya kabisa ya Mbosso Khan. Wachambuzi mbalimbali hapa wamekuja wameandika bwana, hili ni jiwe. Kuna mtu anasema kwamba hivi maana ya mshedede ni nini? Kuna mwingine hapa amekuja ameuliza bwana, hii bajeti ya hii ngoma inaonekana kwamba ni balaa. Kuna mtu anasema kwamba bwana, ubunifu wa humu ndani umekuwa ni wa hali ya juu. Lakini pia vile vile Lukamba naye amekuja ameweka hapa emoji za moto. DJ Ali B ameandika hapa ameandika kwamba bwana, niondoke nayo kesho, tuondoke. Mwingine hapa Uncle Shamte naye pia bwana hapa amekuja amecomment hapa emoji za moto. Maona bwana eh? Kwa hiyo wadau mbalimbali bwana wamependezwa na kazi ambayo Mbosso ameiachia. Watu wengi sana wameisupport kazi hiyo. Tumeona hapa comment ni nyingi nyingi sana. So kwa kifupi ni kwamba ukitazama tu swala zima la video, maana hata video nayo pia imeshaachiwa ya hii ngoma ya Bukujero, tumeicheki video ya ngoma hii, tumeona kwamba jinsi ambavyo video hii inavyoonekana tu ni video ya gharama, kwa sababu cast ambazo zimetumika humu ndani, yani watu ambao wamehusishwa katika hii ngoma au watu ambao wamelipwa kwa ajili ya kuparticipate katika ngoma hii ni umati wa watu, na kama unavyojua kwamba watu wanavyozidi kuwa wengi ndivyo gharama inavyozidi kuongezeka. Ukipita huko YouTube bwana, ngoma imetoka majira ya jana usiku video yake, na utamuona Mbosso akiwa amesimama kwenye gorofa, alafu kuna wadada pembeni wanasukana nywele, alafu kwa chini kule kuna watu takriban 2000. Umeona bwana eh? Yani ukitazama tu kwa haraka haraka kule chini kuna mobu ya watu. Kwa hiyo humu ndani bwana, hii inaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo Mbosso ameamua kuja na ubunifu kama huu, lakini pia vile vile ni ngoma ambayo inaonyesha kabisa kwamba ni moja kati ya track kali sana kuwahi kutokea hapa Bongo. Bwana, tumepita katika comment pia za YouTube tuweze kuangalia jinsi ambavyo wadau mbalimbali walivyopokea ngoma hiyo. Kuna jamaa hapa anasema bwana, from capital city of Kenya. Bwana, huyu kijana ni mkali. Huyu ni Mkenya bwana, kutoka Nairobi nadhani hapa ameandika ni from capital city, yani kutoka mji mkuu wa Kenya ambao tunafahamu kwamba ni Nairobi. Anasema kwamba Mbosso ni mkali. Comment nyingine hii hapa kutoka YouTube, kuna mdau hapa ameandika kwamba bwana, jamani, sijawahi kufikiria kwamba Mbosso anaweza katoa ngoma kali kama hivi, kijana ametisha. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment kwamba bwana, mimi ni shabiki mkubwa kabisa wa Mbosso kutoka Kongo, ila nachokiona hapa ni kwamba huyu ni mmoja kati ya vijana wakali sana kuwahi kutokea. Mdau mwingine amesema bwana, jamani, huyu Mbosso ni balaa kweli. Kuna msanii yoyote ambaye anamuweza kwa sasa hivi? Kuna mtu amehoji. So at the end of the day bwana, hii ngoma bwana inaonekana kabisa kwamba watu wameipokea, lakini pia vile vile kubwa zaidi ni kwamba tunaelewa kwamba hapa Bongo bwana kumekuwepo na hizi drama ambazo zimekuwa zikimake headline kwa muda mrefu kidogo tokea Diamond alipopata mtoto bwana. Hizi drama za Diamond na familia yake zimekuwa zikifuatiliwa sana, lakini at the end of the day ni kwamba Mbosso ameonyesha ujasiri wa hali ya juu, kwani ameachia video yake na audio at the same time, na sasa hivi ina trend namba 3 bwana, na tayari ina zaidi ya views 500,000 huko YouTube. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimeonyesha jinsi gani ambavyo Mbosso anavyojiamini. Hii bwana imeonyesha jinsi gani.